In Swahili huitokeza na Jamfuzis. The chips feel like starting Dando, nonyo au kusikia. Kulikuwa na kivuli nyuma yako, kilinifuata hadi usingizini. Nikajua mapenzi haya yamefungwa na nguvu za gizani. Walisema usimguse, walisema utapotea, lakini sauti ya kioo iliniita kama mzimu wa zamani.
Siri ya giza imenimeza.
Giza hubeba siri, na siri huzaa mapenzi. Giza hubeba siri, na siri huzaa mapenzi. Giza hubeba siri, na siri huzaa mapenzi.
Mwanangu Karimu, mimi sijafa. Najua kiasi gani una uchungu kuhusu mimi, ila mwanangu, ukweli ni kwamba sijafa, ila fitina za binadamu ndo amefanya hayo yote. Ila mwanangu, kuna njia moja tu, ni kaka yako, huo ndo msaada pekee.
Mama.
Ameanza kuchanganyikiwa huyu itakuwa. Sasa pale alipo anaongea na nani? Atakuwa mwehu huyu.
Ila mwanangu, kuwa makini, kuna watu wengine wabaya wapo hapa hapa, wanajifanya kwenye msiba wanalia sana kwa uchungu, au ndo wabaya mwanangu. Mimi naondoka, yangu ndo hayo.
Lima, lima. Naye changamka, okota, okota. Changamkeni, lima, lima vizuri. Ala. Nawe, eka uchafu pembeni hapo, changamka. Wewe, lima, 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 lima hapo. Naye changamka, okota, okota.
Giza haliondoki,
Ah, bora nipumzike, maana hapa nimetembea nimetembea, sioni hata nyumba nipate hata maji ya kunywa, wala watu wapitepite wanisaidie chakula, hakuna.
linaishi ndani ya roho.
Nikiangalia huku poli, nikiangalia huku poli tu poli. Miogo yenyewe haieleweki, unaweza ukachopoa muogo ukaanza kula tumbo uchawi mwingi. Ah,
Giza hubeba siri na siri huzaa mapenzi.
hapa sijui leo nitaelekea wapi.
Giza hubeba siri na siri huzaa mapenzi. Giza hubeba siri na siri huzaa mapenzi.
Huyu sio Mwantumu.
Giza haliondoki, linaishi ndani ya roho.
Mwantumu. Ah,
Kila mapenzi
nadhani leo ni kwa mara nyingine tena, na sio kusudi langu mimi kukubananisha kwenye miti ila nimejikuta tu nimekubananisha hapa, japokuwa nilikuwa nataka niongee nawe kiuwema lakini mimi ombi langu ni lile lile. Najua umeniambia unaondoka siku mbili tatu hizi, na jibu langu bado hujanipa. Kwa hiyo ndo nikasema leo lazima anipe jibu langu, ili kama awe mpenzi wangu anipe nimalize kila kitu nini, nipunguze upwiru, ili hata akiondoka niwe mwepesi. Si unajua tena. Kwa hiyo mimi Mwantumu, mimi nataka jibu langu. Yaani mimi nakupenda vibaya mno, sielewi katika maisha yangu bila wewe.
Basi nishakwambia sikupendi.
Sawa, ushaniambia unipendi, lakini mimi nakupenda. Yaani muda wote nikwambie tu ukweli, mimi nakaa wewe sina amani. Kila nikifikiria akili yangu yote inakuwaza wewe. Muda mwingine nikilala na hesabu mabati moja, mbili, tatu, la mwisho nafikia Mwantumu. Yaani muda wote akili inakuwaza wewe. Hata nikiwa nakula nahesabu tonge moja, mbili, tatu, nakuja kugomea Mwantumu. Kwa hiyo nakupenda yani vibaya mno, mimi sielewi, naomba ulipokee ombi langu.
Nishakwambia sikupendi, sikupendi. Wewe sijaelewa kitu gani hapo?
Mi labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mapenzi ni kama ugonjwa. Nikiumwa mimi, basi mimi nitakuambukiza wewe. Kwa hiyo najua wewe unipendi, lakini mimi sababu nakupenda, lipokee tu ombi langu. Ukishalipokea nawe baadaye nitakuambukiza, utakuja kunipenda. Kwa hiyo kiufupi tutakuja kupendana pia.
Sikupendi.
Ah, Mwandumu, kipenzi cha moyo wangu. Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja ambacho haukijui. Mimi usinione hivi, mimi nina maokoto. Manake wanasema wanawake wa sasa hivi bila maokoto huwezi kuwapata. Kwa hiyo ukae ukijua tu mimi tajiri mkubwa sana. Usinione hivi nimevaa hivi nimechakachakaa, ila mimi nina magari, nina majumba, nina pesa. Kwa hiyo nikawa natafuta mtu wa kulispendi naye. Na nimekuona wewe. Wewe unanifaa kwenye mambo yangu, si unajua ile? Kwa hiyo naomba unipokee ombi langu, tukatumie zile pesa mimi na wewe. Tukajiachie, tukale raha, mwelele mwelele.
Kweli unanipenda?
Ya, mimi nakulafu kweli.
Maana naumia sasa hivi najua. Unaweza ukasema unanipenda sasa hivi afu mwisho wa siku mambo yakaja kwa yale yale. Unafunua alafu unapita zako.
Ah, sasa wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao ni vijana. Tena usiite vijana, sema vijana wengine. Ni kweli kuna vijana wengine wapo kama kuku, wengine wapo kama ng'ombe, wengine wapo kama punda. Popote pale wanafanya mambo yao. Lakini mimi siko hivyo. Mimi nipo kama binadamu tu. Huu naongea ndo ukweli kutoka moyoni. Nakupenda, nakulafu, nataka nikuite my sweet, my baby, my heart, sijui my heart, sijui my honey, hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi niko very serious, nakupenda.
Basi fumba macho. Nina zawadi kwa ajili yako.
Ah, kwa hiyo umelipokea ombi langu?
Fumba macho.
Ah, oh my God. Oh, thank you Jesus. Dodo ili hapa nimeliokota chini ya mpera. Ah, ngoja nikupige basi mbusu kwanza ili niwe na amani. Ah, haya, umesema nifumbe macho eh?
Fumba.
Ah, nafumba. Ndo yeye huyu. Sasa huyu leo kaya bananga, tumekutana wawili tu. Huyu nitadili naye huku huku. Na huku hamna watu. Tupo mtu mbili, mantu mantu. Mabao alokuwa ananipiga atayalipa. Kasi anayo leo.
Unashangaa ukalima. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mimi natoka mara moja. Hili shamba nikirudi lote nikute nimemaliza kulima heka zote. Tumeelewana?
Penzi ya kafani yako.
Mtungi. Yaani mimi bwana, mimi naomba unisamehe. Mimi sijui nina mashetani, sijui nina lokoloko. Yaani hapa mimi nikaja kuona tu mwili wangu umechichimka chichim chichim. Mara ghafla ikaja akili ikasema baka, Faidi kula vitu. Na nikaangalia nikaona huku tuko peke yetu, hakuna hata mpita njia, nikasema hapa hapa. Kwa hiyo nisamehe tu. Sawa.
Sioni kama kuna haja ya kuniomba msamaha. Hivi unajua kwa nini? Kwa sababu yaani kwanza umenipa vitu ambavyo sijawahi kuvipata.
Ndio.
Nimekuja kugundua kuwa usimjaji mtu kwa vile ambavyo wewe unamuona anaonekana.
Yeah.
Yaani Mungu kakupendelea kwa kweli. Kakupa kila kitu ambacho mwanaume rijali anatakiwa awe nacho. Wewe ni mwanaume ambaye mwanamke akikupata anatakiwa afanye kila kitu, akupe kila kitu, lakini asikuchiti na wala asikusababishie maumivu, kwa sababu una dunia peke yako kwenye mapenzi.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, kwenye masuala hayo nimejaliwa. Yaani nimejaliwa hapo penyewe nimepiga kimoja hicho kidogo tu nilikuwa nani, lakini tukiwa tumeipangia napigaga hadi 15 eh.
Wewe
Ni hatari. Yaani mimi kongi kwenye hiyo nani, kwenye hiyo sekta ndo zangu, ndo maana nilikuwa nakusumbua kule. We bwana vipi, we bwana vipi? Na hapa nilikuwa na hamu ya muda mrefu kweli yani. Kwa hiyo mimi bwana navyokupenda yani sijui mpaka nachanganyikiwa muda mwingine akili inavurugwa.
usiniambie kuwa hujanipa kila kitu.
Hapo bado yani hapo ni kama nimekuonjesha tu asali.
Wewe utaniua.
Ah.
Na imekuwaje mpaka ukawepo hapa? Maana ninachokumbuka nilikuacha kijijini.
Sasa hilo ni stori ndefu kidogo, lakini kiufupi ni kwamba mimi kwa hapa nilipo najua nimetoka nyumbani, ila sijui naelekea wapi, na sijui nitalala kwa nani, na sijui nitakula kwa nani. Manake kwenye hiki kijiji mimi mwenyewe ni mgeni, nimetoka tuko nyumbani, sijui naelekea wapi. Ila pia kuhusu kilichoacha mpaka nitoke nyumbani, ndo hicho nakwambia ni stori ndefu kidogo, ila tukipata muda mzuri nitakwambia. Simu yako inaita eh? Pokea.
Halo mume wangu, nipo njiani narudi. Sawa baba. Aya.
Kumbe umeolewa?
Kusema kweli, mimi nina mume na hapa ndo nilikuwa naelekea nyumbani,
Kwa nimekula vya watu.
lakini usiwaze, kwa vile umesema hauna kwa kwenda, mi naona bora uongozane na mimi.
Ha? Niongozane na wewe? Wewe si umeolewa? Ah, wewe unipendi kumbe.
Naomba uniamini,
Wewe unipendi wewe. Yaani umeolewa afu uende tena na mimi kwako.
mpaka nakwambia kwa twende nyumbani na mimi ni kwamba nahisi kuna uwezekano wa kuendelea kuishi mimi na wewe, wewe na mimi tukiwa bado tuko nyumbani. Kwa hiyo uwezekano upo, usiwaze.
Ah, kinamna gani yani hapo? Hebu nieleweshe.
Niamini,
Sawa, nakuamini sasa. Mmeo akiniona si atanipiga eh? Hawa ni unataka nishtaki mimi eh? We kama vipi, we nenda, mi nitapata tu sehemu ya kwenda. Mi naogopa mwenzio.
nitaenda kukutambulisha kama kakaangu kwa mume wangu, na tutaishi hivi, kwa vile mume wangu sio mtu wa kusema hayupo nyumbani muda wote. Muda akiwepo kazini, tunafanya mambo yetu.
Awe hapo kama kuna kitu hapo eh. Kwa hiyo tukienda unasema huyu kakaangu na mimi nitasema huyu dadangu, tumbo moja mama mmoja. Hapo shega, hiyo nimeipenda hiyo.
Mimi sitamani kukaa mbali na wewe.
Kweli eh? Ngaona na mimi hapo tu ndo nakupendaga mwenzio. Basi twende tuondoke, au turudie cha mwisho eh?
Sawa.
Cha mwisho kama vipi eh? Cha mwisho bana.
Tuondoke bwana, muda unaenda.
Tapigia huko huko nyumbani, akitoka kidogo tu mimi naweka. Nipe tano.
Mama, nipata kama ulivyonielekeza, na pia nakuahidi kwamba mimi nitamrudisha brother nyumbani na kila kitu kitakuwa sawa, na utarudi katika hali yako kama ilivyokuwa kawaida, na kila aliohusika alioshiriki kufanya uwe hapa hatalipa. Naahidi sitamwacha mtu yeyote salama kwenye hili jambo.
Au kusikia. Kulikuwa na kivuli nyuma yako, kilinifuata hadi usingizini. Nikajua mapenzi haya yamefungwa na nguvu za gizani. Walisema usimguse, walisema utapotea, lakini sauti ya kioo iliniita kama mzimu wa zamani.